Tunapiga story mchezo wa marudiano Yanga dhidi ya Silver Strikers. Habari bwana.
Salama kabisa.
Leo bwana ndio ile siku ambayo wananchi mna imani kubwa mnakuja kulipa kisasi. Kwa hali unavyoiona tutarajie nini siku ya leo?
Sisi hatujaja kwa ajili ya kulipa kisasi, sisi tumekuja kuqualify kwenda hatua ya makundi. Tukisema tulipe kisasi, hawa wadogo sana kwetu. Tukichukulia uzito kiasi hicho kwamba tunakuja kulipa kisasi, hawa watapoteana na watafika watatimua na kocha wao na wachezaji wanaweza wakaachana nao. Kwa hiyo sisi tumekuja kutafuta matokeo yatakayotufanya sisi kwenda hatua ya makundi.
Wamezungumza maneno ya dharau sana walipotua na mziki walikuwa wanacheza, wanaamini kwamba Yanga wanaiweza.
Hata CR Belouizdad alivyotua airport msimu juzi alicheza mziki na akaulizwa unaenda kuwafunga Yanga ngapi, akasema tunaenda kumfunga Yanga goli 2, na akaambiwa Lupaso inaonekana imeandikwa hatoki mtu, akasema tunaenda kumfunga Yanga. Mwisho wa siku waliusahau msaafu wao wakatuachia wakaondoka. Yeah.
Mabadiliko gani leo tutegemee? Tunajua kikosi kimetoka kwa mwalimu Romain Folz, sasa hivi ipo chini ya mwalimu Patrick Mabedu.
Mabadiliko utakayoyaona yatakuwa ni surprise kwa sababu tutakuwa tunashambulia kwa kasi. Sasa hivi sisi hatupaki basi, sio muda wa kupaki basi, ni muda wa kushambulia kwa kasi kuhakikisha tunapata matokeo yatakayotufanya kufuzu kwenda hatua ya makundi.
Na kwa siku ya leo pengine mnaingia kwenye mchezo huu mnaenda free. Kuna baadhi ya mashabiki wanaamini michezo kama hii inapokuwa ni free kama hamfanyi vizuri kwenye rekodi. Una lipi la kuambia?
No, sio kwamba eti hatufanyi, eti mechi imewekwa free kisa sijui hatufanyi vizuri kwenye rekodi. Lazima hata mtoto katika ukuaji wa mtoto, ukimpeleka kliniki mtoto, lazima kuna wakati utakuta amedrop kilogram, utakuta amepanda. Ukimpeleka mtoto kliniki ukakuta anapanda tu, lazima nesi anakushauri umpunguzie chakula huyo mtoto. Kwa hiyo mimi nadhani sisi hapa kama Young Africans tunahitaji kutafuta matokeo chanya yatakayoweza kutuvusha sisi kwenda hatua ya makundi. Sana ni matokeo ya goli 2-0, 3-1 au 3-0. Na ndiyo kiwango chetu. Hatutaki kumwadhibu kiasi hicho kwa sababu hajakuwa na maneno ya dhihaka. Kuna ndugu yao yuko hapa nchini, huyo ndo tunayemtafuta.
Sawa, jana tumeona kwenye video mbalimbali kunaonekana kama kuna matukio ya ulozi yanafanyika, ikimaanisha kama watu wanaroga hivi. Hii inatengeneza mentality gani kwa wachezaji wa Yanga wakiona vitu kama hivi?
Kitu pekee watakachokuwa wamesahau kufanya ni kumloga Dennis Nkane. Wao wameroga uwanja, sisi tunaroga wachezaji. Kwa hiyo sisi tutawatumia wachezaji kutoa ule ulozi waliouweka uwanjani. Mzize ataifanya hiyo kazi. Atautoa kwa njia gani? Kwa kuscore. Pacome atafanya hiyo kazi. Atatoa huo ulozi kwa kufungua safu ya ulinzi ya wapinzani. Dennis Nkane atautoa huo ulozi kwa kufungua safu ya ulinzi ya wapinzani, ili tu tuweze kupata chance ya kuscore, kuweza kupata matokeo yatakayotupeleka makundi.
Elizabeth, jana Azam wamefuzu kuelekea makundi CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Tumeona Singida wameweza kuipongeza. Hili jambo naona labda likitokea pia kwa klabu za Kariakoo siku za mbeleni hapo.
Kwa siku za mbeleni pamefanyaje? Hebu nikumbushe.
Azam, Singida amempongeza Azam, wote wanashiriki kule shirikisho. Labda hili unaona linaweza likatokea kwa huku CAF Champions League, Simba wakaipongeza Yanga au Yanga wakaipongeza Simba. Kwa ilipofikia hapo.
Yanga kuipongeza Simba ni jambo la kawaida, ila Simba ndo wanakuaga na nafsi ya korosho, niseme roho ya korosho. Wanakuaga na roho iliyojikunja, hawataki wenzao wafanikiwe. Sasa huo kwenye mpira tunaita ni ushamba. Ukienda pale Hispania, Madrid na Barcelona ni wapinzani wakubwa sana, ukiacha Atletico Madrid na Real Madrid. Lakini mwisho wa siku Barcelona akibeba ubingwa, Real Madrid anampongeza. Madrid akibeba ubingwa, Barcelona anampongeza, kwa sababu anaishi katika kategori ya mpira. Tanzania hatuishi katika kategori ya mpira, ndicho kitu ambacho kinatutesa. Lakini kwa Tanzania yetu mimi naamini kila mtu afanye mambo yake, kwa sababu tayari ndio mfumo wa mpira wa Tanzania.
Anazungumziwa zaidi mchezaji wa Silver Strikers, Uchizi Vunga. Anazungumziwa kwa vilabu vya Tanzania, labda mbeleni anaweza akasajiliwa. Kwa ulivyoona kiwango chake, unaona mchezaji ambaye ana deserve kucheza ligi kuu bara.
Mimi huwa si appreciate kiwango cha mechi kwenye mechi moja alafu ikakuruhusu mchukue huyo mchezaji. Mchezaji mzuri ni mzuri tu, haijalishi amepata matokeo hajapata matokeo. Lakini mchezaji wa upepo mimi huwa si appreciate kabisa. Walikuwepo kina Ditri Mchimbi ambaye amewahi kuifunga Young Africans hat-trick akiwa na Polisi Tanzania. Na Young Africans akamchukua, alifanya nini? Kwa hiyo unakuja kugundua kuna aina mbili ya wachezaji.
Kuna mchezaji mwenye performance kwenye mechi moja na kuna mchezaji mzuri automatically. Hata kama asipocheza vizuri, asipoonyesha performance ya hali ya juu kwenye mechi moja, haimaanishi kwamba yeye atakuwa ni mchezaji mbaya. Na kutolea mfano, Lamine Yamal asipoperform kwenye mechi moja haimaanishi kwamba sio mchezaji mzuri. Pacome asipoperform kwenye mechi moja haimaanishi kwamba Pacome sio mchezaji mzuri. Kwa hiyo mchezaji mzuri atabaki kuwa mchezaji mzuri tu. Mchezaji mzuri anaamua matokeo kwenye mazingira yoyote, kwa wakati wowote na katika muda wowote. Lakini mchezaji mwenye performance hawezi kuamua matokeo kwa wakati wowote ule, kwa sababu yule anakuwa tu na performance ya wakati huo. Alionyesha performance kwenye uwanja wake wa Bingu Stadium pale Malawi, lakini usitegemee kwamba na leo atakuja kuonesha performance kama aliyoionyesha kwenye uwanja wake.
Neno la mwisho naambiaje wananchi?
Wajitokeze kwa wingi kwa sababu bosi hana maneno mengi. Amesema mechi bure, pilau bure, na mshauri bosi aweke na ugali, ugali mwekundu. Kuna sisi tusiokula pilau, aweke na ugali mwekundu na nyama choma na kichuri, ili na sisi tusiokula pilau tuweze kushangilia matokeo ya Young Africans.
Nikushukuru kwa time yako.
Shukrani sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.